Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuandika mazito kwelikweli kuhusiana na sakata linaloendelea la Ibraah kutaka kutoka pale Konde Gang. Na sasa hivi Ibraah anachokifanya ni anachangisha michango kwa watu buku mbili, buku teni, 100, 500, 200, yoyote yule ambayo utakuwa nayo. Ibraah anaomba msaada ili aweze kulipa pesa ambayo Harmonize kamwambia alipe ili aweze kutoka pale Konde Gang, ambapo Harmonize amedai bilioni 1 ya Tanzania, milioni 1,000 za Kitanzania. Unaona bwana, Harmonize kaziomba kutoka kwa Ibraah ili Ibraah aweze kutoka Konde Gang kama anataka kutoka Konde Gang. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuzungumza kuhusu hilo swala. Amemposti Harmonize na Ibraah na kusema kwamba hii situation ya wasanii kuchukuliwa then wakipata majina wanataka kutoka kwenye lebo bure inaanza kuwa janga la taifa. Sio mbaya mtu kutaka kutoka, ila alipe pesa ndo asepe. Yaani mtu akutengenezee life yako then usepe for free, mi mwenyewe nisingekubali, lazima alipe ndo asepe. Alafu kibaya ni kwamba watafanya wasanii wengine wasipate msaada sababu wawekezaji wataogopa. Seriously kabisa, wasanii ma underground sijui watatokaje, maana kila mwenye lebo ataogopa. Issue ya Konde Boy na Diamond Platnumz, wengi tulikuwa side ya Konde kwa sababu the guy was ready to pay and intact paid. Anasema ila bado Diamond Platnumz akawa anamzingua kumwachia. Mtu akishalipa mwache aende zake in peace. Nimepitia mkataba aliosaini Ibraah. Anasema kwamba nimeshauposti kwenye app. Anasema I think mkataba uko clear, ila Harmonize afanye ubinadamu instead of hiyo 1 billion amlipishe hata milioni 200 au mpaka milioni 300. Anasema that is a fair amount. Mtu ametolewa machochoroni, umetengeneza jina, hata kama sio jina kubwa, ila dogo sasa hivi anafahamika. Alafu pia wasanii wanaposainiwa wawe wanasomewa hii mikataba na wanasheria au BASATA, because it seems huwa wanasaini bila kusoma. Kama Ibraah hata signed copy ya mkataba hana, anazo Harmonize. Anasema anyways, nyinyi mnadhani solution ya hili tatizo iwe nini? Mimi naona solution ni kwamba watu walipe pesa walizokubaliana kulipa ndo waondoke. Hapa Marekani wasanii wanatamanigi hata wafe, maana lebo inaweza kumfanya msanii akakaa hata miaka 10 hajatoa kazi, anachunda tu na kutoka kwenye lebo hawezi. Ila huku mara nyingi mkataba huwa ni namba za album, msanii anatakiwa atoe. Akishatoa hizo album walizokubaliana, then mkataba unakuwa umekwisha. Na sio unatoa album mbovu tu ili umalize mkataba. Lebo wanakuwa wanakataa album unazozitoa, wanasema ni mbaya, so msanii anajikuta 10 years hajatoa kazi, maana kila kazi inablokiwa. So huyo ni Mange Kimambi kuhusiana na issue ya Ibraah. Kwenye comment section huyu akaja akasema na hata akisamehewa bado ataenda mtaani, atasema kipindi anatunga nyimbo zake Harmonize alikuwa bize kumrudisha Kajala, bora alipe tu, hata akimsema vibaya tunajua ndiyo ya walimwengu, hawanaga shukurani. Harmonize kajifunza kwa Angela kwa sababu kwamba kama hamjui vitu mtulize vifilimbi vyenu hivyo. Anasema dogo maisha magumu, Konde bahili, utamsemea kama humjui Harmonize. Ila Harmonize kwa wanaomjua Konde ana kikorosho, anakunja sana yule jamaa.
Huyu akaja akasema sasa ubahili unahusiana vipi na mkataba alosaini? Kwani kati ya ubahili na kusaini mkataba kipi kilitangulia? Issue ni kwamba Ibra anatakiwa alipe ndo asepe. Huyu akaja akasema kwamba uliwahi kufanya naye kazi au ni story tu za kusikia? Hata Insta utasikia kwamba hata Insta tunasikia na wewe una ukorosho kwa ndugu zako au wajali wala nini? Vipi, ni kweli? Au akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe ni unamjua Harmonize. Haya, hebu tupe historia yake halisi unayoijua kuhusu Konde. Anasema uvivu tu wa kujifanya unajua mambo ya watu wakati ya kwako binafsi huyajui. Kwa sasa kwamba mimi ni mtoto wa kimaskini, bilioni 1 yangu, anasema bilioni 1 bro ni nyingi sana. Kauli ya Konde baada ya WCB, baada ya kutoka WCB. So huyu hapa anasema Harmonize pale airport alisema kuwa yeye ni mtoto wa kimaskini sana, bilioni 1 ilikuwa ni nyingi sana, lakini hiyo ilikuwa ni kauli yake, lakini leo anamlipisha Ibra kwa sababu kwamba milioni 500 tu alipiga kelele kila kona, na Diamond Platnumz aliwekeza pesa nyingi. Yeye kawekeza pesa ngapi kwa Ibra? Huyu akaja akasema sio 1 bilioni, ni 500 millions. Anasema alisema ni nyingi na machozi alitoa. Huyu akaja akasema kwamba hiyo hiyo mikataba huwa wanasainiwa. Anasema si unasaini mwenyewe na akili zako timamu. Sasa wai hiyo mikataba warosaini wenyewe kwa mikono yao wenyewe. Ikitaka, anasema kwamba ikitaka wafanye walichokubaliana, wanataka huruma kwa watu, utadhani walilazimishwa kusaini. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi bado anamkandia Mondi aonekane mbaya sasa hivi, anasema kwamba sasa hivi anamtetea Harmonize, kwani alikuwa hajui kwamba wanatakiwa kulipa. Huyu akasema kwamba huyu kijana hata milioni 5 kwenye akaunti yake sidhani kama anayo. Sasa bilioni 1 ataitoa wapi jamani? Wewe kwamba tumia akili, nenda YouTube kaangalie views wangapi, na bado anapiga show chaka tu chaka. Kwa sababu kwamba si ndo wanavaga cheni za madini huwa ni show off ama anasema kwamba kwa hiyo wanavaa mabati, basi wauze hizo cheni ili walipe deni. Atatengeneza zingine akipata pesa.